Tutakuwa na wajumbe zaidi ya 500 kutoka mikoa na majimbo mbalimbali nchi nzima na mabaraza. Tutakuwa na wageni kutoka nchi za nje. Tumealika hata baadhi ya wale wanachama wetu wa Diamond Card na wa Tanzanite Card kwa heshima ya kipekee kutambua uzito wao katika kukisukuma chama. Tunataka tuka showcase pale Mlimani City kwamba chama hiki kinastahili kupewa dhamana ya kuongoza nchi. Lakini tunakwenda kushow the case to the public wakati tukitambua tuna changamoto gani za ndani tuweze kuzirekebisha, na tunakwenda kuanza kuzindua mpango wa chama baada ya baraza kuu ambao tunauita ni grassroots fortification, namna ya kukiimarisha chama chetu katika ngazi za chini. Na operesheni hii tutaanza katika mkoa wa Dar es Salaam, katika kanda ya Pwani. Ndugu zangu, wazee wangu, ninyi mliotoka Dar es Salaam, lakini kila mmoja ukimgusa katika miongoni mwenu ametoka Mbeya, ametoka Arusha, ametoka Mwanza, ametoka Kilimanjaro, ametoka Tanga, ametoka Tabora. Uongo jamani? Tukiuliza wazawa wa Dar es Salaam waliozaliwa na kukulia Dar es Salaam, Wazaramo wangapi wako hapa? Onyesha kidole juu. 1, 2, 3, 4. Unaweza ukaona kuna Wazaramo wanne hapa ambao ndio wenyeji asilia wa Dar es Salaam, lakini watu wengine wote wametoka mikoani. Maana yake ni nini? Dar es Salaam ni cosmopolitan, ni mkoa pekee katika nchi hii ambao mchanganyiko wa makabila mbalimbali, wa raia mbalimbali, wa rangi mbalimbali, wa mataifa mbalimbali wako Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mkoa wa kipekee ambao 70% ya uchumi wa nchi uko Dar es Salaam. 70% ya taxes zinazokuwa collected in this country, they are in Dar es Salaam. 80% ya wagombea ubunge wote nchi nzima wanakaa Dar es Salaam ama wanatokea Dar es Salaam. 80% ya wabunge wa nchi wako Dar es Salaam. 90% ya media ya nchi iko Dar es Salaam. 100% wa mabalozi na diplomatic missions za nchi ziko Dar es Salaam, japo makao makuu yako Dodoma. 75% ya national influencers, watu wenye ushawishi katika taifa, wako Dar es Salaam. Ukitaka kuikamata Tanzania lazima uikamate Dar es Salaam. Hutaikamata Dar es Salaam hutakamata Tanzania kwa kuikamata Kilimanjaro au kuikamata Mbeya au Mwanza au Arusha. Utaikamata Tanzania kwanza kwa kuikamata Dar es Salaam. Ndio sababu kama chama tunasema mahali tutakapoweka the first emphasis katika kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2024 na 25 ni Dar es Salaam. Tumefanya mara nyingi attempt za Dar es Salaam, hatujafanikiwa vizuri kwa sababu kuna leadership crisis. Tutarudia tena na tena na tena, na sasa hivi tutafanya Chadema ni msingi digital katika mkoa wa Dar es Salaam, mtaa kwa mtaa. Tutatumia nguvu zote kwa viongozi wote wa taifa, wa kata, wa nchi. Tukimaliza Dar es Salaam tutakwenda Mwanza, jiji la Mwanza. Tukimaliza Mwanza tutakwenda Arusha. Tukimaliza Arusha tutakwenda Mbeya. Tukimaliza Mbeya tutakwenda Dodoma. Tukimaliza majiji makubwa tutakwenda kwenye mikoa. Hatutapumzika wazee wangu.